TRC, shirika la reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu TRC inakupatia. Wote, wote, Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa TBC1, kwa mara nyingine tena na kukaribisha katika kipindi hiki cha Reli na Matukio, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu masuala mbalimbali yanayolihusu shirika la Reli Tanzania TRC, tukitazama huduma zinazotolewa na shirika, miradi inayosimamiwa na shirika, lakini pia matukio yanayolihusu shirika. Ninayokaribisha naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuko hapa kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC ambacho ndicho kinaandaa kipindi hiki cha Reli na Matukio. Karibu sana mtazamaji.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na mtazamaji, ni kukaribisha kwa mara nyingine tena, na leo hii kipindi cha Reli na Matukio kinakujia kutoka hapa Tabora. Kama ambavyo unashuhudia tuko katikati ya mji, na moja kati ya taarifa ambazo tutakuwa nazo ni mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha tatu cha Makutupora mpaka hapa Tabora. Lakini pia tutakuwa na taarifa kuhusiana na kichwa cha kwanza kabisa kinachotumia nguvu ya umeme, kichwa cha treni cha mkandarasi, ikiwa ni kwa ajili ya majaribio katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Lakini pia vile vile tutaangazia ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Atupele Mwakibete katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza, lakini pia vile vile karakana kuu ya shirika la reli Tanzania TRC pale mkoani Morogoro. Anaitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu mtazamaji.
Kama unavyofahamu mtazamaji, kipande cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro kiko katika hatua ya umaliziaji, kikiwa kimefikia zaidi ya asilimia 95 ya ujenzi. Kazi mbalimbali za mifumo ukiwemo mfumo wa ishara na mawasiliano sambamba na ujenzi wa njia ya kuingia bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya treni za mizigo ndizo ambazo zinaendelea. Hatua hii inawapa nafasi wataalamu kuendelea na zoezi la majaribio ya mifumo na vifaa mbalimbali katika mradi. Hivi karibuni kampuni ya mkandarasi Yapi Merkezi imeingiza nchini kichwa cha treni kinachotumia umeme kitakachotumika katika majaribio ya njia na mifumo ya ishara. Kichwa hiki, mtazamaji, ni kati ya vitendea kazi vya mkandarasi kama ilivyo kwa vifaa vingine vinavyotumika katika ujenzi.
The SGR projects are the high technology projects in Africa. We can say that this is the fastest and most recent technology used project in Africa, constructed in Tanzania.
Ujenzi wa reli ya kisasa ni mradi wa teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu. Tunaweza kusema hii ni ya kwanza ya aina yake Afrika. Tunatarajia mwendo kasi wa juu kuwa kilomita 160 kwa saa, na tutatumia mifumo ya kisasa zaidi ya ishara na mawasiliano.
It is the maximum speed of the signaling system is ERTMS level 2, which is a very high level of the signaling system. Now we are reaching the testing and commissioning period of the lot 1. And this
Sasa tunafikia hatua ya majaribio katika kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro.
to have a special locomotive in order to have
Kwa hiyo zoezi hili linahitaji vichwa maalum vya treni ya kisasa ili kuweza kufikia viwango vinavyohitajika katika majaribio.
this locomotive, which has already reached the port, has this
Na kichwa hiki ambacho tayari kimewasili kina uwezo huo.
which allows us to use during the testing and commissioning.
Tutakitumia katika majaribio ya mwendokasi na mifumo ya ishara.
Phases, we will use it with the speed, and we will use it for the signaling systems requirements. This is the electrified locomotive. It will be the first one in the country because as you know, the SGR, all SGR project lots are electrified.
Hiki ni kichwa cha treni cha umeme cha kwanza hapa nchini na kitatumia mifumo ya umeme ambayo tayari tumekwisha iandaa katika ujenzi wa vipande vyote.
This is not only the construction, this is an handbook main system
Tunaweza kusema huu si tu ujenzi. Huu ni sawa na kitabu cha mafunzo Afrika unapozungumzia reli ya kisasa. Hii ni hazina kubwa na muhimu sana kwa Tanzania. Mara zote tunasema kuwa tunatekeleza mradi wa mfano kwa ushirikiano wa karibu na TRC.
with the presidency of the Mama Samia.
Chini ya usimamizi wa Rais Samia, ujenzi unaendelea vizuri na haraka, na kama kila mmoja anavyoeleza, kazi inaendelea.
Things are really continuing properly and as fast as, even faster than before. As all the body says that the works are going to continue like the Kazi Iendelee.
Mtazamaji, utakumbuka kuwa mwaka uliopita wa 2021 serikali kupitia shirika la Reli Tanzania ilitia saini mkataba wa ununuzi wa vichwa, behewa na treni za kisasa zinazotumia umeme zinazotengenezwa na kampuni ya Hyundai Rotem ya nchini Korea Kusini. Mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la reli Tanzania TRC, Jamila Mbaruk, anafafanua zaidi juu ya vichwa na treni za umeme zilizoagizwa na serikali kupitia shirika la reli Tanzania.
Hivi karibuni mkandarasi anayejenga reli ya kisasa kwa kipande cha kwanza, cha pili na cha tatu, Yapi Merkezi, ameleta kichwa cha majaribio kinachotumia nishati ya umeme katika reli ya kisasa kwa lengo la kufanya majaribio katika njia ya reli, pili kufanya majaribio katika mifumo ya umeme. Lakini pia kichwa hicho ni sehemu ya vitendea kazi vya mkandarasi, pia ni mali ya mkandarasi na CTRC. Kwa upande wa vichwa vya serikali bado havijawasili nchini, na endapo vitakapofika basi wananchi wa Tanzania watapata taarifa. Shirika la Reli Tanzania tayari limeshaagiza vichwa 17 vya treni ya umeme na vichwa hivyo vitatumika kwa ajili ya kuvuta behewa za mizigo. Hapo awali aliwahi kuleta kichwa cha majaribio kilichopita katika njia ya reli ya kisasa. Kichwa kile kilikuwa kikitumia diesel. Kwa hiyo safari hii ameleta kichwa ambacho kinatumia umeme na tunatarajia kufanya huduma zetu kwa kutumia reli hii ya kisasa, kuendesha treni zetu kwa kutumia umeme. Shirika la Reli Tanzania sasa hivi tayari limeshaagiza treni za umeme ambao kuna seti 10 za treni ya umeme ambayo inaitwa EMU, Electrical Multiple Units. Treni hizo zitakuwa na behewa 80 kwa kumaanisha kuwa kila seti moja itakuwa na behewa 8. Kwa hiyo Watanzania waendelee kuunga juhudi katika kuimarisha sekta ya miundombinu ya reli katika serikali hii ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza miundombinu ya reli nchini.
Mtazamaji, mara baada ya kushuhudia hatua hiyo iliyopigwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, tuhamie sasa kipande cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Makutupora mpaka Tabora. Tarehe 28 ya mwezi Desemba mwaka 2021, kishindo cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kilisikika katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Kusainiwa kwa mkataba wa ujenzi wa kipande hicho wenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 4 za Kitanzania kulidhihirisha kuwa ahadi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zinatekelezeka. Mara baada ya hatua hiyo, maandalizi ya ujenzi yanaendelea. Katika hatua za awali, tarehe 28 ya mwezi Februari mwaka 2022, shirika la Reli Tanzania limetekeleza moja kati ya matakwa muhimu ya kimkataba kabla ya ujenzi kuanza. Akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC, kaimu mkurugenzi wa uendeshaji ndugu Focus Makoe Sahani anaeleza zaidi.
Leo ilikuwa ni siku maalum ya pekee kwa ajili ya shirika la reli Tanzania ambayo ni employer kwa mkandarasi wa loti ya tatu kutoka Makutupora kuja Tabora kumkabidhi eneo. Kumkabidhi eneo kwa maana ya kwanza ya kuanza ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Makutupora kuja Tabora yenye urefu wa kilomita 294 eneo la njia kuu, lakini kilomita 74 kwa eneo la kupishania na kwa maana ya siding au loop lines. Kwa hiyo leo tumekuwa na zoezi hilo kwa niaba ya management ya TRC, lakini kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania tumemkabidhi mkandarasi Yapi Merkezi ili kusudi aweze kuanza kutekeleza kazi hii. Swala hili ni swala la kimkataba. Kwa hiyo ni lazima tumkabidhi kama mkataba unavyosema ili kusudi aweze kuanza kutekeleza. Lakini pia jambo la pili, tulikuwa na jambo la msingi sana la kujitambulisha kwenye mkoa wetu wa Tabora, kwenye serikali ya mkoa, kwa sababu Ndio mwenyeji na ndio mwenye eneo kuhakikisha kwamba anajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo tumefika kwa mkuu wa mkoa, ametukaribisha vizuri na tukampa maelezo yetu ambayo yeye mwenyewe aliridhia pamoja na viongozi wake. Lakini pia hii ni katika namna ya kipekee kwamba na kuwapa taarifa kwamba serikali ya mkoa kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki katika huu mradi, kwa sababu tutaanza na taratibu mbalimbali ambazo zitakuja mpaka kwenye mambo ya utoaji wa ardhi, na wananchi watashirikishwa kuhakikisha kwamba mradi unaenda vizuri, usiwe na malalamiko, kwa sababu na sisi shirika la reli tupo kwa ajili ya kutoa sapoti yoyote ile katika mkoa kwa mkandarasi kama tulivyosema, kwa sababu sisi ndio tumempa hiyo kazi. Lakini pia tumempa maelekezo mkandarasi kwamba alinde miundombinu ya reli hiyo ambayo yeye anafanya parallel na reli ya MGR kuhakikisha kwamba iko salama, kwa sababu ni chombo chake cha kutumia katika kusafirisha material, na tumempa maelekezo hayo na yeye amesema atatekeleza, kwa vile na wataalamu wetu wahandisi wapo, tutakuwa wanaangalia jinsi mwenendo wa ujenzi wa reli mpya usiafekti reli yetu iliyopo ya MGR.
Mtazamaji, mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR tangu ulipoanza nchini, katika hatua hii ya ujenzi umekuwa ukiagusa moja kwa moja maisha na uchumi wa Watanzania waishio kando ya mradi. Biashara na ajira ni miongoni mwa fursa lukuki zinazoambatana na ujenzi wa miundombinu hii mamboleo. Aidha, ni jukumu la jamii zilizo kando na mradi kuulinda mradi, kama ambavyo anafafanua ndugu Focus Makoye Sahani.
Ya kwanza, mradi huu ni fursa kubwa sana kwa maeneo haya ambako mradi unapita katika mkoa wa Singida, lakini wa Tabora pia, ambao nafikiri utakuwa na station nyingi kidogo upande wa Tabora. Kwa hiyo tunategemea wananchi watapata ajira, wananchi watapata biashara, wananchi watafanya shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba inakuwa ni fursa kwao. Kwa hiyo tunawaomba na tunawaasa kwamba wawe tayari kuhakikisha kwamba wanajiunga na shughuli ya mradi katika kufanya biashara na wengine kama ni makampuni kama subcontractor wanaweza wakapata kazi, lakini walinde vifaa vya kazi vya mkandarasi ikijumuishwa pamoja na vifaa kama mafuta, kwa sababu imekuwa ni changamoto katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunawaasa kwamba huu mradi ni wa kwao na watu wenye maeneo haya watakuwa na fursa kubwa sana.
Mtazamaji, hiyo ndio tafsiri ya kazi iendelee. Tugeukie kwake mhandisi Christopher Mangwela kutoka shirika la Reli Tanzania, mmoja kati ya wataalamu walioshiriki zoezi hili la kutambua maeneo tofauti ya mradi katika safari ya Makutupora Singida mpaka Tabora. Hapa anaeleza kwa kina kuhusu kipande hiki cha tatu cha mradi na zoezi litakalofuata baada ya kukabidhi eneo la mradi.
Msingi kukabidhi mradi kwa mkandarasi ni takwa la kimkataba, kwamba mkandarasi kabla hajaingia kwenye eneo la kazi kuanza shughuli zozote za ujenzi ni lazima tumkabidhi rasmi kulingana na vifungu vya mkataba, kwa maana makubaliano tuliwekeana naye, na hivyo kumuonyesha korido ambayo ataenda kutekeleza kazi za ujenzi wa mradi wa standard gauge.
Sawa sawa. Na kwa kuwakumbusha tu watazamaji, najua mkurugenzi mkuu alizungumza wakati wa kusaini mkataba urefu wa kipande chenyewe na stesheni na nini. Jaribu tu kuwakumbusha watazamaji.
Katika fezi ya kwanza ama awamu ya kwanza ujenzi wa SGR ambao una takriban kilomita 1219 kutokea Dar es Salaam mpaka Mwanza. Hiki ni kipande cha tatu chenye urefu wa kilomita 294 za njia kuu, lakini na kilomita 74 za njia za kupishania. Hivyo kipande cha kuanzia Makutupora mpaka Tabora kitakuwa na urefu wa kilomita hizo, na ndani ya kipande hicho cha kilomita 294 tunatarajia kuwa na stations 7 zitakazojengwa katika maeneo tofauti tofauti. Baada ya kumkabidhi kukabidhi eneo la ujenzi mkandarasi, sasa ataanza kazi ya usanifu. Mradi wetu ni kusanifu na kujenga. Ataanza kazi za usanifu, na punde atakapokamilisha kazi za usanifu wa njia kuu pamoja na maeneo ya stations, tutakuwa tayari sasa kujua ni maeneo yapi tumeweka stations za abiria na maeneo yapi pia tutakuwa na station kwa ajili ya mizigo.
Mtazamaji, katika zoezi hili pamoja na wawakilishi wa kampuni ya mkandarasi Yapi Merkezi, vilevile limehudhuriwa na wahandisi kutoka Korail JV, mshauri mwelekezi katika mradi ujenzi wa reli ya kisasa, ambao kwa pamoja wamezungumza na Reli na Matukio.
Napenda kumhakikishia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kwamba sisi tuko hapa kwa kazi moja tu, kusimamia na kuhakikisha kila kinachofanyika katika mradi huu kinafuatia vigezo au viwango ambavyo viko katika mkataba uliosainiwa kati ya mkandarasi na shirika la reli la Tanzania kwa niaba ya serikali ya Tanzania. Lengo letu kubwa, kazi yetu namba moja ya kushiriki katika mradi huu, kuanzia kwenye kupitia usanifu na kusimamia ujenzi. Kitu cha kwanza kabisa ni kuangalia, je, usanifu umefanyika kwa viwango vilivyo kwenye mkataba? Vinginevyo hakuna usanifu unaweza kupitishwa na sisi au kazi kufanyika kama usanifu hujapitishwa, kwa kuzingatia kwamba usanifu ule umefanywa kwa kutumia vigezo vya viwango ambavyo viko kwenye mkataba. Vile vile wakati wa ujenzi, kuanzia hatua ya mwanzo kabisa, setting out, kuanza kuchimba, kuondoa udongo usiofaa, kuanza kujaza udongo unaofaa, tunafuata kuangalia vigezo vya viwango vilivyo kwenye mkataba na viwango vya kimataifa. Kwa hiyo lengo kuu la sisi kuwepo katika mradi huu ni kusimamia viwango. Hiyo ni kitu namba moja. Kwa uwepo kwetu sisi tu, ukishasikia engineer yuko site, ujue kitu cha kwanza ni kuzingatia ubora.
We are here to start our work for Lot 3. Lot 3 is very
Tuko hapa kuanza kazi katika kipande hiki cha tatu ambacho ni muhimu kwa sababu Tabora ni kiungo muhimu katika reli hapa Tanzania.
around the Tabora area.
Lakini pia ujenzi wa reli hapa Tanzania ni muhimu kwa eneo zima la Afrika Mashariki.
Railway industry is very important for the East Africa.
I think it was a good opportunity for our company to show ourselves that we will perform the same quality that we had in lot 1 and lot 2, and we will continue in the same manner with a better timing this time, I guess, with the problems that we learned from lot 1 and lot 2.
Ni nafasi nzuri kwetu kuonesha tunachoweza kufanya kwa ubora ule ule wa vipande tulivyotangulia. Lakini wakati huu tuna uzoefu zaidi kutokana na kule tulikotangulia. Na leo tumeona eneo la ujenzi. Naweza kusema ni kazi nzuri kwa kushirikiana na washauri waelekezi na mwajiri.
Today we had the opportunity to see all the projects. They were very satisfied with the productivity of the local people, and they learned quickly, and now we will have a better experience.
Lakini pia katika vipande vilivyotangulia tumeridhika na utendaji kazi wa Watanzania. Ni watu wanaojifunza haraka.
TRC.
Mtazamaji, kazi inaendelea. Sambamba na zoezi hili, timu hii ya wataalamu ilipata fursa ya kukutana na mkuu wa mkoa wa Tabora, Balozi Dr. Batilda Buriani. Reli na Matukio pia imezungumza na mkuu wa mkoa juu ya ujenzi wa reli ya kisasa na tafsiri yake kwa wanatabora ambao wamekuwa na shauku ya kushuhudia utekelezaji huu kwa muda mrefu sasa.
Kwanza kwa kweli tumefarijika, ni ugeni mzito kwa sababu sasa tumeona hakika mambo yanaanza na yamekwisha anza, na tuchukue tu fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa hatua ile ya mwanzo ya kusaini, lakini sasa amekwenda mbele zaidi na kuleta makandarasi, lakini wasimamizi wa mradi pamoja na shirika wenzetu wa shirika la reli kuja kupanga mikakati kwanza ya kuweka jiwe la msingi, lakini kuanza sasa kwa usanifu wa ujenzi pamoja na ujenzi wa standard gauge Makutopora Tabora. Ni kweli kama unavyosema, katika historia ya miundombinu na uchukuzi wa reli, Tabora niseme ni kitovu, ni kama hub. Na hivi sasa katika ujenzi huu wa kisasa zaidi kwa kutumia reli yetu ya umeme ambayo itatumia ni kama kilomita 160 kwa abiria na kilomita 120 kwa saa kwa mizigo. Itafanya urahisi mkubwa sana na uwepesi wa kufanya biashara, lakini na watu kuweza kutembea. Mfano mtu anatoka Tabora mpaka afike Dar es Salaam itachukua kama masaa 6. Lakini tuone tu kwamba hapo mwanzoni reli yetu, na kwa maana ya Tabora tulikuwa kwanza tuna chuo cha reli, lakini zaidi ya chuo cha reli tuna karakana kubwa sana ya kutengeneza, ilikuwa ni ya kutengeneza mbao kwa ajili ya kujenga madaraja, lakini ndio eneo ambalo kunakuwa na shunting ya kuweza kugawa treni zinazokwenda Tabora, zinazokwenda katika hii ya standard gauge ya Mwanza, lakini vile vile zitakazokwenda huku Mpanda. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba kwa intervention hii sasa ya kuifanya reli yetu inakuwa ya umeme zaidi, itafanya mkoa wetu ukawa ni mkoa mkubwa kiuchumi, kwa sababu kwanza kwa ujenzi huu kutakuwa na station kubwa sana. Katika station 8 ambazo zinatoka Makutopora mpaka Tabora, station 5 ziko hapa Tabora. Na katika hizo station 5, station ya Tabora itakuwa ni kubwa sana, ambapo kutakuwa na maduka, lakini kutakuwa na mabenki, kutakuwa na shopping mall kubwa sana. Kwa hivyo wenzetu wa kutoka Burundi, Rwanda, Kongo unaweza wakaja wakafanya shopping yao hapa hapa Tabora na wakarudi katika mikoa yao.
Na nchi zao. Kwa hivyo ni sisi tunaiona hii ni ukombozi mkubwa sana, utakuza uchumi na kuweza kusaidia hata katika ufufuaji wa viwanda na kuongeza viwanda vipya katika uchumi huu wa viwanda wa Tanzania ambayo tunasema.
Aidha, Balozi Dr. Buriani ameongeza kuwa ujenzi wa reli ya kisasa utabadilisha mtazamo wa wanatabora na kusisimua shughuli za biashara, jambo ambalo halikuzoeleka.
Sisi kwanza, kama nilivyosema, toka mwezi wa 10 tulikuwa tumeshahamasishana na tulijua kwamba uzinduzi utafanyika mwezi wa 10. Kwa hivyo wananchi wengi wanasubiri. Na niseme tu kwamba watu wa Tabora ni tofauti na mikoa ambayo iko katika mipakani huku kama Mbeya, Kigoma, ni mikoa ambayo wamezoea biashara kutokana na kuwa mipakani. Tabora wengi walikuwa ni waajiriwa. Utakuta wazee wengi hapa mjini walikuwa ni watu wafanyakazi wa reli, shirika la reli, na wengine ndio wakulima wa tumbaku, pamba. Sasa treni inavyorudi kuna mategemeo makubwa sana, ajira sana sana kwa vijana kwenye ujenzi, lakini katika huduma mbalimbali ambazo zitakuja na treni. Tunategemea vijana wengi sana washiriki katika ujenzi mzima, lakini vile vile kazi zitakazofuatana na ujenzi huu ambao tunategemea utafanyika. Lakini pia hata katika kilimo sasa una uhakika kabisa kwamba mazao yatafika mfano Dar es Salaam na maeneo mengine kwa haraka zaidi kuliko kutumia na kwa gharama nafuu kuliko huko nyuma ambapo walikuwa wanatumia malori na usafiri mwingine ambao ulikuwa unachukua muda, lakini mazao kama vingine ya matunda yakawa yanaharibika njiani baada ya muda mfupi.
Tuhamie sasa kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kituo chetu ni umbali wa kilomita 192 kutoka Dar es Salaam, stesheni ya SGR Morogoro, ambapo naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Mheshimiwa Atupele Mwakibete ametembelea na kujionea maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa pamoja na kujionea maendeleo ya shughuli katika karakana kuu ya TRC mkoani Morogoro. Ikiwa ni ziara yake ya pili katika shirika la reli Tanzania, Naibu Waziri Mwakibete anaeleza kuwa ziara hii ni mwendelezo wa kutembelea taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Kwanza ni mshukuru Mungu kwamba leo tuko katika mkoa wa Morogoro tukikagua TRC, na ni mwendelezo wa ziara yangu katika kutembelea taasisi zote zilizo chini ya wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi. Nakumbuka tulifanya kikao tarehe 19 na management ya TRC Dar es Salaam, na tulitembelea mpaka kufika Pugu, na ilikuwa leo sasa nije kuona namna ambavyo karakana zetu zinafanya kazi hapa Morogoro, maana ndio karakana kubwa na ambapo pia kuna vichwa vya treni na nimeziona pia injini mpya, na kimsingi ziara yangu imekwenda vizuri. Pia nimekutana na uongozi wa TRC management pamoja na wafanyakazi ambao wako hapa Morogoro, na wameelezea changamoto walizonazo kama watumishi wa umma, na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Ujenzi na Uchukuzi nimezisikia kwa niaba pia ya serikali, na nimewaahidi kwamba tunakwenda kuzifanyia kazi.
Wakati ambapo ujenzi katika kipande hiki cha kwanza ukiendelea ukingoni, Naibu Waziri Mwakibete anakiri kuridhishwa na kazi iliyofanyika mpaka sasa pamoja na kazi chache zinazoendelea ikiwemo majaribio ya mifumo.
Nimeridhika kwa sababu kama utakavyokuwa umeona wataalamu wako kufanya testing katika hizi station, kwa sababu station kubwa ni mbili. Dar es Salaam wamesha testi vifaa vyote ambavyo viko ndani ya majengo haya ambapo itakuwa wanashusha abiria na kupakia pia, na sasa wako Morogoro pamoja na station zingine ndogo ndogo zilizoko njiani ziko 4. Kwa wameendelea wataalamu wetu kupita kuangalia kwamba kila kitu kiko intact. Kufungamanisha biashara ya usafirishaji na biashara ya viwanda, hili jambo halikwepeki, kwa sababu tumesema tunatengeneza hizi standard gauge ni kwa ajili ya kusafirisha mzigo, ndio biashara kubwa iko huko. Na pili, tunasema tunafungamanisha kati ya maeneo ya uwekezaji, na ndio maana utagundua kwamba kila halmashauri nchini hususan ambako imepita hii standard gauge kuna maeneo ambayo tayari wamefanya kwa ajili ya uwekezaji. Maanake kama mtu anahitaji kiwanda, anahitaji ufugaji, anahitaji kitu chochote kile kinakuwa kipo karibu na miundombinu ya usafirishaji wa hiyo bidhaa ama malighafi itakayotoka pale, ili iwe rahisi kuja kwenye reli kwa usafirishaji na kwenda bandarini kwa ajili ya kwenda nchi zingine za ng'ambo.
Achuchwe. Na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
TRC, Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na mtazamaji wa Reli na Matukio, tuko Tabora na hiki ni moja kati ya vielelezo ya kwamba tuko hapa, moja kati ya mikoa ambayo imebaki na utamaduni wa aina hii ya usafiri, moja kati ya vivutio pia ukiwa hapa. Kwa leo mtazamaji, hatuna la ziada katika kipindi cha Reli na Matukio, ambapo tulikuwa tukikuletea hapa taarifa kuhusiana na ujio wa kichwa cha treni kinachotumia umeme cha mkandarasi kampuni ya Yapi Merkezi katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Lakini pia vile vile umetazama kuhusiana na hatua muhimu kabisa ambayo imefikiwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tatu ambacho kitahusisha pia mkoa huu wa Tabora. Mkandarasi tayari amekabidhiwa ardhi sehemu ya kufanyia kazi katika mradi huu. Utekelezaji ndio huo mtazamaji, ahadi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia vile vile tumetazama ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Atupele Mwakibete katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ikiwa ni mara ya pili, lakini pia karakana kuu ya shirika la reli Tanzania TRC pale mkoani Morogoro. Hatuna la ziada. Jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Reli ya Matukio itakuwa hapa tena kwa mara nyingine siku ya Alhamis kama ilivyo kawaida saa 3:30 usiku. Usikose mtazamaji, kazi inaendelea.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Kwa sura